Last week nilipost video hapa ikimuonesha Diamond Platnumz akijaribu kuiomba serikali kuhusu kuwatengenezea wasanii wa Bongo Flava arena kwa ajili ya kuweza kuperform show zao na matamasha mengine tofauti tofauti ambayo yatakuwa yanafanyika kuja kufanyika hapa Bongo, si ndio? Sasa msanii wa hip hop namzungumzia WAKAZI, amekuja kulijibu hili akasema kwamba of course kitu ambacho anajaribu kukifanya Diamond Platnumz ni unafiki, na kusema kwamba wao amini kwamba anachokizungumza Diamond ni unafiki kwa sababu amini cha kwanza Diamond hayupo kwenye chama cha muziki wa Bongo Flava, nazungumzia Tuma, na WAKAZI akasema kwamba cha pili yeye alishawahi kuwa ni mwanachama na alishawahi kuwa ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa Bongo Flava Tuma, na hayo masuala ya kujaribu kuomba arena kwa serikali of course wamejaribu kuiomba almost karibu miaka 10 iliyopita.
Nini, siku hizi show imekuwa beyond kucheza na kuimba. Lazima kuwa kuna props nyuma, kunakuwa kuna LED screens nyuma kule zina nani za 4K zinatoa ma visual aspect of the show. Kuna kuning'inia kwenye makamba na nini, so kuna haja ya kuwa na standard events facilities ambazo zinaweza kuwa zina accommodate hivyo vitu vyote. Juzi Chris Brown kafanya show mbili South Africa. Tumesikitika watu wenye hela wa Bongo wameenda na nchi zingine wameenda, lakini kulikuwa kuna haja angefanya Nairobi na Lagos labda, lakini show ya Nairobi walikuwa wanaipursue, kumbe Chris Brown alikataa because technical rider yake vitu alivyoviomba Kenya wameshindwa kudeliver. Sasa yeye imagine just because of that. So swala kwamba arena ni muhimu, lakini Diamond sio ajenda yako hii. Sisi tumeanza kuomba hivi vitu miaka karibia 10 sasa, tunaongelea katika vitu ambavyo tunaongelea, tunataka mirabaha, tunataka percentage ya chezo redioni, tunataka tuwe na arena, sports academy za muziki, si vitu kibao, lakini nyinyi mlikuwa mshiriki na sisi. Ghafla mnatugeuzia, mnatuanzia kama siasa. Sasa eti Diamond kaongea leo eti serikali imemjibu kupitia Msigwa eti inakuja. Alafu cha ajabu Diamond anaongea hivyo 3-4 days baada ya kuwa mheshimiwa rais kwenye swala event ya comedy kishasema hicho kitu na kushaongelea kuhusu kujenga pale Tanganyika paka kujenga pale. Yaani vitu vikishaongelewa na rais, alafu eti wewe unakuja leo unaifaka tunataka nini, tunataka serikali. Yaani unamdogosha rais. Si kishasema. Alafu eti Msigwa anakuja anasema mwalimu atasikia tumebidi mshukuru rais. Come on bro. Sisi ni walipa kodi na tumeanza kuyasema mambo lini hamjatekeleza. Kwa hiyo msitulani tumeanza kuongea toka enzi za Magufuli. Tumeanza kuyasema. Na Diamond, this is not your agenda, don't make it your agenda. Uje utake kusema wewe ndio umeleta. Hichi kitu nimebidi nikiongee kwa sababu mimi ni mmoja ambaye niko forefront, nilikuwa kiongozi kwenye Tuma, sasa hivi sio kiongozi.
Lakini niseme kwamba sio kitu kibaya kwa serikali ama kuanzisha kufungua hiyo arena, na of course watu wengi, baadhi ya wasanii wengi walikuwa wanajaribu kuomba serikali kuitengenezea arena, na this time around tumeona kwamba serikali imejaribu kutufikiria ama kuwafikiria kwamba wasanii na kujaribu kuwatengenezea arena, which means kwamba ni sio kitu kibaya. Akiwa anazungumza namna gani ambapo hajafurahishwa na hichi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Alafu usisahau ku drop your comment hapo, pia usisahau kusubscribe, kulike na comment nje ya Box TV. Asante sana.